Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna vita hapa ambayo imeweza kuibuka, vita nzito kweli kweli ya Diva the Boss pamoja na Diva the Boss pamoja na mwanaume wake, huyu sio mwanaume, ni aliyekuwa mwanamume wake, au sio? Ya, kwa hivyo Sheikh Abdulrazak Salum, ni Sheikh Abdulrazak Salum. Kwa hivyo Sheikh inavyoonekana ni kwamba anakuwa anazunguka kwenye media kufanya interview, alafu kwenye interview zake anamzungumzia sana Diva the Boss, japo Sheikh anakuwa hamtaji jina kwamba bwana ni Diva na nini, lakini anasema kama kuna interview moja hivi nilisikia Global alifanya juzi tu hapa, anasema aliwahi kuishi na mtu ambaye anafeki maisha balaa. Sasa moja kwa moja watu wakajua kabisa ni Diva the Boss. Akasema yani unaweza ukawa mbele ya labda interview fulani mnafanya na nini, mnajichekesha chekesha, mnajifanya kama mnapendana, lakini mkiondoka pale kila mmoja amsemeshe mwenzake. Au anaweza akakulazimisha uishi maisha ambayo yanaonesha una pesa nyingi lakini hauna chochote. Yani unaishi maisha ambayo ni juu ya uwezo wako ulionao. Unaweza anasema hivi maisha ya kuakti, anakwambia unatakiwa ujifanye kama hata yani anasema kwamba unaweza ukawa unaumwa baadaye, yani ni ugonjwa ambao labda mtu kuumwa na nini inatakiwa iwe ni kitu chako cha siri na familia, lakini baadaye ukajikuta kwenye social media. Yani maisha kama hayo anasema alikuwa anayaishi, japo alikuwa anaumia sana, kwa sababu ni maisha ya kufeki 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 too much. Kwa hivyo watu wakajua kabisa kwamba hapa anayemzungumzia ni Diva the Boss. Sasa Diva ameona bwana mfungukie. Kuna hizi voice hapa ambazo Diva anafoka kweli kweli, tumsikilize hapa.
Sifanye media tour kudiscuss chochote kwa sababu I'm so done with you, lakini we bado una Diva. Jamani, ile siku nimesaini dili na DSTV, nilipigiwa simu na ndugu jamaa na marafiki, nasifiwa. Nakwambia ananitumia ma message, congratulations, congratulations. Nikajua hapa nataka niende kapigwe hela zangu nilizopewa na zilivyokuwa nyingi. Nikasema Mwenyezi Mungu, hebu niepushie hawa watu mbali. Sitaki. Mna mtu eti mpendwa na anapenda drama, anapenda drama, anapenda drama nini? Mbwa nyinyi. Mtu ananiongelea huko anapenda drama nini? Mliwahi kuniona mimi naingia Insta naongea? Mmewahi kuniona mimi namdiscuss huyo? Kwa muda gani nimekaa kimya naendelea na mambo yangu? Kwa hiyo ongea tu anapenda drama. Wewe kaa kimya. Shut your mouth. Nimeanzwa, nimekaa kimya wiki mbili nafanyiwa media tour. Tena kaa kimya. Kuna watu humu wanataka tu watu waongelewe vibaya kwa kisingizio cha kaa kimya. We nani unaniambia mimi kaa kimya? Unanisaidia nini kwenye maisha yangu? Unaona raha mtu ananichafua kila kona. Sitaki mazoea na mtu. Sitaki. I don't even want to be involved with that guy in any way. I don't need negativity and toxic in my life. I don't need people like him in my life. Even his people. I don't even want his people around. Sitaki chochote. Kwa hiyo ongea mambo yako na ndoa yako na vitu vyako. Usiniingize, usinitaje jina langu, don't refer, usirefer kwangu. Refer kwa hao wengine huko karibia 50 60 umeoa umeachana nao. Refer to them, not Diva. Usitafute kiki kwa jina langu.
I said Diva the Boss ndo hivyo, meongea vitu vingi sana, anaonekana mdada wa watu ana hasira vibaya. Hatari kweli kweli. Hapa comment za watu ni nyingi, akaja akasema huyu anago uvumilivu, bora yeye au kwamba bora yeye aongereane mitandaoni, ila yeye akisemwa sasa kosa nyo. Jamani, by the way alikuwa anamaanisha kwamba Diva the Boss anago uvumilivu, yani yeye kuongelea wengine mitandaoni sawa, lakini yeye kuongelewa Anachaluka. Huyu akaja akasema umeona kwa sababu kwamba yeye ana tabia mbaya sana, anavoposti wenzie sasa na kuwasema vibaya. Leo kaumia utafikiri atakuja kuingia live tena Wasafi kuongelea wenzie. Da, kumbe inauma sana huyu bwege. Yakaja akasema pia kwamba nyote mmechanganyikiwa, nyote hamna akili. Huyo shehe kaoa kitoto akina kiwango, kishamba shamba tu. Na huyo Diva the Boss naye kachanganyikiwa, bado anampenda shehe, wote ni tafrani tupu. Huyo akaja akasema kwamba mbona mishamba shamba. Huyo akasema kwamba hamna shehe hapo, kwa sababu kwamba shehe I miss you moja, I miss you moja, Diva karudi. Yakaja akasema kwamba naomba bosi wako Nasibu akusaidie kumchamba, we huwezi kitu. Huyo akaja akasema kwamba ila mbona kama anasema ukweli huyo shehe kijini, mbona anapenda sana kumtajataja Diva the Boss, kwani yeye ndo mke wa kwanza kumuoa? Huyo akaja akasema kwamba walimuuliza atukane hiyo media ya Wasafi kumuitisha na kumhoji, kwamba walimuuliza atukane hiyo media ya Wasafi kumuitisha na kumhoji. Yakaja akasema pia kwamba huyo alishafanyiwagwa madawa, hata fanyeje atamrudia tu huyo jamaa, niko pale nimekaa. Kwa sababu kwamba Diva hivi anakwenda mwendo wa kuchezeka wa kuchezeka mpaka mzee jamani huyu ameandika nini hiki? Hasa kwamba mpaka mzee Nata akifanya ndoa labuda ajioe, ila mwanaume kumuoa sidhani, shehe kashamaliza. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba da, huyu Diva the Boss bwana, kwani ana matatizo ya akili? Maana huyu mume hampumzishi kabisa, kwani alifanya nini? Yakaja akasema pia kwamba sijala, sina hela, sina bwana. Yakasema kwamba mwanamke ana sauti mbaya huyu, sijui ile ya redio anafanyaje. Yakaja akasema kwamba ila hapa mwenye shida sio huyu shehe, wote wana shida. Diva the Boss ana shida na huyu mwanaume ana shida. Kazi ipo, tupo na nyie mpaka mtoane roho, wakubwa wazima hovyo kama mitoto. Mshukuru Mungu amekupa hata watoto, kwamba mshukuru Mungu amekupa hata watoto, sijui ingelikuwaje. Hamjui kutuliza hiyo miemko yenu, mnakera sana. Yakaja akasema kwamba Diva the Boss hajapewa watoto bwana. Yakaja akasema kwamba shenzi kabisa, wanafundisha nini wadogo zao? Yakaja akasema kwamba kumekucha, anasema kwamba watu wanatoana tu akili. Yakaja akasema kwamba nilijua Beyonce wetu atawaka. Yakaja akasema pipa na mifuniko walioana, pipa na mifuniko walioana, shida ndio hii sasa. Yakaja akasema huyu demu sio mzima isee, kwa sababu kwamba huyu kashachanganyikiwa, sio bure.